Sisi nia yetu ya kuuza vitabu hivi ni kwamba nini, tuweze kuleta vitabu vya bei rahisi ambapo kila mtu anaweza kununua. Mara nyingi utaona kwenye bookshops ni vitabu vinakuwa wenye uwezo wa kuweza kununua ni watu ambao wanapata mishahara mikubwa ama wana hali nzuri zaidi, lakini mtu wa hali ya chini ama mlala hoi kwa lugha yetu, inakuwa vigumu kuweza kununua. Lakini vitabu hivyo ukija kwenye book sales yetu, hatufanyi book fair, tunaita book sales, ni kwamba nini, utakuta kitabu kinauzwa kutoka shilingi 6,000, 8,000 mpaka 10,000, ambapo ukienda dukani ama ukienda mahali pengine inakuwa ni mara tatu ya ile. Ndio nia yetu. Nia yetu ni kwamba nini, tuhakikishe kwamba nini, elimu sio shule peke yake, elimu pia ni kujiongezea elimu katika kusoma vitabu vya kila aina, kwamba nini vinakuwa affordable na vinaweza kupatikana kwa mtu yoyote kuweza kuvi afford.
Mohamed, mimi nataka kufahamu pale kidogo tukukupata kwa sauti vizuri. Vitabu hivi vinapokuja kwa Tanzania, mmezungumzia vitabu vipo mpaka vya watoto, labda kwenye rika la watoto vinakwenda kumsaidiaje mtoto wa Kitanzania?
Okay, nikitaka kujibu swali lako nitasema okay. Kwa mfano kuna masomo ya darasani na kuna masomo mengine ambayo ya nyumbani. Kwa mfano, this is a storybook. Hiki ni kitabu cha storybook. Okay, Winnie the Pooh. Ambao tunajua, ambao tuliosoma zamani tulikuwa tunasikia story hizi. Leo mtoto akipata kitabu na kina picha, kina colors, kinamvutia aanze asome. Culture ya kusoma ama mila ya kusoma kidogo imepungua ulimwenguni sasa hivi. Hivi sisi tunajitahidi kufanya hivi kwamba nini, ili ile culture ya kuweza kusoma irudi kwa nguvu, watoto waweze kusoma. Na tusisahau lugha. Kwa mfano kama leo katika Afrika lugha ya Kiswahili ndio kubwa, lugha kubwa sana. Na katika ulimwengu mzima the global language ni English, ambapo inamsaidia mtu kimaisha, na ulimwengu leo umefunguka sana.
Na mmeshapita kwenye nchi ngapi na Tanzania imekuwa ni ya ngapi kwa sasa?
Katika Afrika ya Tanzania ni mara ya kwanza. Katika Afrika hii ni mara ya kwanza. Nchi tulizopitia ni 13 mpaka dakika hii.
Labda huko mlikopita hali ilikuwaje?
Nitakupa mfano mmoja. Tanzania tunazungumza Kizungu zaidi kuliko Thailand ama Indonesia. The biggest sales zinafanyikana Indonesia and Malaysia. People wanakimbilia vitabu ili wapate kujua Kizungu na wapate kusoma story zaidi, na bei nafuu inawasaidia kuweza kununua. Tusidhani kwamba nini Wathai wengi ndio wana hali nzuri kushinda, hapana. Ukienda Indonesia utakuta Watanzania wana hali nzuri zaidi.
Mna mpango gani sasa hivi wa kushirikiana na publishers wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba biashara hii ya vitabu inakuwa, lakini pia inakuwa katika lugha ya Kiswahili?
Sisi tumekutana, tulipokuja mara kwanza tumekutana na publishers wa Kitanzania, tukafanya mazungumzo nao na tumewashauri na tuna communication nao. Okay? Na tunategemea kufanya communication yetu iwe na nguvu zaidi. Ikiwa wao watakuwa na vitabu, sisi tutawapa platform. Unajua, unaweza kumlazimisha mtu kitu lakini hana nia nacho. Sisi platform tunayo na tutawapa platform. Kwa mfano, tutakapokuja hapa, tutakwenda Kenya, tutakwenda Uganda, tutakwenda Zambia, tutakwenda South Africa. Tukiweza kupata vitabu vitakavyoweza kuuzika huko, tuko tayari kusaidiana nao.